Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tena mara nyingine. Niko hapa studio kwa minajili ya shughuli hii. Ni kweli kesho tuna mchezo ambao tunacheza na KMC. Ni mchezo ambao kweli tunafuatana kwenye msimamo kama alivyosema kiongozi. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa akili sana, ni mchezo ambao tunataka ku maintain na wenyewe wanataka kutuvuka. Kwa maana kwamba tukishinda mechi hiyo basi tutakuwa na nafasi ile nzuri na wenyewe wana ulazima kushinda mechi hiyo kwa sababu kwamba wanaturudisha nyuma kwenye jedwali. Kuelekea kwenye mchezo huu baada ya sisi kucheza na Yanga juzi, nitakuwa na kosa huduma ya baadhi ya wachezaji. Kwa maana ya kwamba kuna wachezaji watatu ambao hawatakuwepo katika mechi, ambao wamejaza kadi, wana kadi wote wamejaza kadi tatu. Ina maana kwenye mchezo wa kesho nitakosa huduma zao. Vile vile kuna kama mmoja kaugua ambaye vile vile, kwa hiyo kwa ujumla nitakosa wachezaji wanne kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni kazi ngumu, lakini all in all wachezaji wapo wengine na najua watachukua mikoba ile na wataweza kuwakilisha timu vizuri. Naibu kapteni ambaye ni Leni Kisu hatakuwepo, amejaza kadi tatu. Kuna Baraka William atakuwa pia anakosa, amejaza kadi tatu. Kuna Ali Kombo Musa amejaza kadi tatu na Ibrahim Dunguli amepata ni mgonjwa, hatakuwepo katika mechi ya kesho. Kukosa wale wachezaji lazima niwe na tahadhari sana kwenye mchezo huo, sababu sasa naleta watu wengine ambao wanakuja kuchukua nafasi za wale ambao ni regular player. Kwa hiyo lazima niwe na strategy badilike, niwe na uangalifu sana wakati nacheza. Kwa hiyo sitaenda labda kufungua sana mechi, lakini najua KMC na sisi tuna imani kwamba tunatoshana na tutakuwa mechi ya ushindani vile vile. Hii nafasi ambayo tunayo tunaweza tukawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hicho ni changamoto ambayo sisi tunaifikiria kuwa nayo, kwa sababu tulipotoka ni mbali na tunapoelekea naona ni jirani sana. Kwa hiyo mikakati yetu ni kujaribu kwa kila mechi tupate point.
Za kesho ni muhimu sana kwetu. Ukiangalia nafasi tuliyokuwepo pale na mwenzetu ambaye anatufuatia, tunajua naye amejipanga vizuri kuhakikisha anatafuta hizi pointi. Kikubwa sisi kama timu tunahakikisha mchezo wa kesho tutajitoa kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Kikubwa kwa sababu tangu ligi inaanza tulishajiwekea malengo kuhakikisha msimu huu tunafanya vizuri katika kumaliza nafasi tano zile za juu. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wetu tunatambua nini tunafanya kwa wakati huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana kuhakikisha tunatetea nafasi.